E bwana, huyu ni mmoja tu kati ya wafugaji ambao tumemtembelea. Kokoriko iliingia kwake kuangalia jinsi gani yeye kuku wake hawana mafua. Yeye akatoa ushauri mdogo tu ambao naona kabisa utakusaidia wewe kujifunza. Uangalie hapa. Banda letu ndo hili bwana. Mwanzoni kabisa kuku wangu alikuwa analala hapa katika eneo hili la ukumbi la chini kabisa. Hapa ndipo nikagundua kuku wanapata mafua sana sana. Kuku wengi walikuwa wanaumwa hapa. Nimetajiwa madawa kibao, lakini kosti na madawa yakawa hayatibu kwa sababu nilikuwa nawalaza hapa. Lakini angalia, baadaye nikatengeneza kitu kama hiki kwa sababu nilishauriwa kuwa wasilale chini, walale. Sasa wakilala kuna nyavu hii kama unavyoiona, ndo wanalala hapa. Wakilala hapo mavi yao yote yanadondoka chini na vumbi haliwagusi. Mavi yao yanapowagusa wanapata magonjwa kibao, coccidiosis, sijui bakteria, lakini vumbi ndo linawapa mafua. Sasa ukiweka nyavu kama hii, niliokoa kuku wangu hawakuwa wanaumwa mafua tena. Kuku wachache unaweza kuwawekea hivyo. Ukiona na juu pia na deka hii. Juu ni design hivi. Yaani ndani ya banda kuna banda. Ukiangalia kwa upande huku nyavu kuu ambayo inaruhusu hewa kutoka nje. Lakini ukiangalia kwa huku kuna hili. Sasa juu mimi niliweka bado ni turubai kama unavyoona. Baada ya muda kidogo, baada ya kuku kujaa hapa, hapa chini waliweza kukaa kuku kama 40 na kitu. Baada ya kuku kujaa tu hapa, mafua yakaanza kurudi tena. Sasa mafua yalivyorudi tu, mimi nikagundua ujanja. Nilichofanya nikaweka ventilation kwa sababu hapa hewa inaingia lakini haitoki. Kwa nini nilichofanya nikaweka ventilation zile. Kwanza ile, lakini kuna ya pili kule. Ya. Sija basi waone ile pale. Kwa hiyo hewa inatoka na jioni inayoingia kutoka kule wanapata hewa fresh kabisa. Kuanzia hapo hakuna mafua kabisa. Na mafua kuku utayaona tu inatokea puani hapa. Lakini unapoona pua zao safi kabisa, kavu. Kwa hiyo vumbi la chini wanachezea tu, lakini kwenye kulala ndipo infections zinapotokea. Ni kuku wengi wanaumwa hivyo. Sasa hiyo njia ya kwanza, hakikisha kuna hewa ya kutoka na kuingia. Pia nikatoboa pale kuna hewa na kule kwenye banda kuna hewa. Kwa hiyo hewa ina cycle vizuri, na hata juu pia kuna ventilation kwenye banda la juu, hapo wanalala watoto. Kwa hiyo hewa inaingia na kutoka. Lakini sasa huku kuna hii technique niliyogundua. Kuna kuku pia walikuwepo huku wakaanza kuumwa. Hivyo hivyo mimi nilichofanya nikaiga hii technique, nikaweka haya mamiti, kuku analala hapa juu. Ukifanya vitu hivi mafua utayasikia kwa watu. Vumbi ni adui ndio anayesababisha mafua kwa kuku wako.